Yangu mimi ni mawili tu. Moja ni pongezi za dhati kabisa kwa Zanzibar Heroes kwa kushinda mashindano ya Mapinduzi Cup. Wengi wetu tuliposikia kwamba zinakuja timu za kutoka West Africa tukasema hao watachukua ushindi, lakini huku tukijua kwamba uzalendo wetu na jinsi tunavyopigana kwenye jambo la kitaifa tunaweza kufanya maajabu. Na kweli zikiwa zimebakia dakika 2 tu sote tukafurahi uwanja mzima pale. Asanteni sana, kwamba hapa Zanzibar tuna kiwango kikubwa sana cha mpira wa miguu. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu under 15 waliweza kushinda na wakachukua kombe wakarudi nalo hapa Zanzibar. Mlandege mara mbili mfululizo katika mashindano ya Mapinduzi wamelibakisha kombe hapa Zanzibar. Na safari hii katika timu za taifa Zanzibar Heroes wamefanya hivyo hivyo. Na hii maana yake ni nini? Maana yake tuna vipaji. Tunachohitaji ni kuwawezesha tu vijana hawa ili wafanye vizuri zaidi. Sasa mimi katika kutazama njia gani tutatumia kuwawezesha vijana hawa, nimeona kwamba kuna mpango wetu huu wa kujenga academies. Tutakuwa na academies kila mkoa ili tuibue vipaji. Lakini nina mpango vile vile wa kuunda kamati ya ushauri kupendekeza kwangu jinsi gani tunaweza kuifanya soka yetu ikawa bora zaidi hapa Zanzibar. Na hii kamati itakuwa na wabobezi katika masuala ya michezo ili wanipe ushauri vizuri, lakini nia na madhumuni tuwe na timu imara sana, timu nzuri hapa Zanzibar kutoka chini kabisa kule mpaka katika national level kama hivi ambavyo tumefanya.